Fanyiwa maombi na ulikuwa unaumwa na nini?
Mchungaji, kwa kweli baada ya kufanyiwa maombi nimesikia nilikuwa mzito, tumbo lilikuwa linanisumbua.
Eh, eh,
Ni juzi nimetoka hospitalini Dar es Salaam, nimeandikiwa madawa mengi
eh,
Mm.
sana, nimelipa shilingi 354,000 lakini bado hazijatosha.
ndio, ndio, ndio,
Dawa zenyewe ziko ndani, sijaanza kuzitumia kwa sababu kuna zingine ambazo bado.
Hajaanza. Mm.
ndio,
Sasa nikashindwa kuanza ili kwamba nikianza sije zikanikatikia kabla sijatimiza ile dozi.
ndio,
Lakini ninaamini, nimeamini baada ya kuombewa pale kwamba yule ambaye alikuwa nimtumishie hela aniletee zile dawa, sitotuma tena,
eh, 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 eh.
sitotuma tena zile pesa zangu kwa sababu nimepona, mchungaji.
Maana umepona.
Okay, hebu shika hilo tumbo lako, angalia ile jinsi ulivyokuwa unajisikia, ile hali ulikuwa unasikia mwanzoni, ulikuwa unasikia
Sisikii sasa kabisa, sisikii sasa kabisa.
uisikii kabisa, na ulikuwa unapata maumivu
Nilikuwa napata maumivu sana kwa sababu nina vidonda.
au kwa sababu ulikuwa na vidonda pia.
Ndio, nilikuwa napata maumivu sana. Kama usiku wa leo niliteseka sana, nilipata shida sana, na sasa hivi nimefunguka kabisa.
Kwa hiyo sasa hata usiku wa leo ulipata shida sana, na sasa hivi umefunguka kabisa. Basi sifa na utukufu kwa Mungu.
Amina, amina,
Endelea kumshikilia Bwana Yesu, maana ndio aliyokutendea muujiza wako leo.
amina.
Amen.